Naam, mtazamaji wa Obama Media, leo hii tuko katika kijiji cha Lepurko na hapa tuko katika eneo ambalo itakumbukwa kwamba Jumaa Aweso aliwahi kufika eneo hili na alikuja mwaka jana mwezi wa 11 akawa ametoa maagizo kwamba zitumike milioni 240 kwa ajili ya kutengeneza mradi huu wa ili bwawa la Lepurko. Sasa tumefika katika eneo hili, tumeona mradi jinsi unavyoendelea kama mnavyoona watazamaji. Kwa hiyo mtapata kujua maneno anayozungumza mhandisi ambaye yuko site kuanzia kipindi kile, kuanzia mwaka jana mwezi wa 11 mpaka sasa.
Okay, kwa majina naitwa Mhandisi Hamisi Matungulu na ni meneja wa mradi wa ujenzi wa bwawa la Lepurko. Ujenzi wa bwawa la Lepurko ulianza tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2023. Na chanzo kikubwa cha ujenzi wa hili bwawa ilikuwa ni kilio cha wananchi wa kijiji cha Lepurko ambao walikuwa hawana huduma ya maji kwa kipindi kirefu. Na ilipofika tarehe 11 mwezi wa 11, Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso alitoa ahadi ya kujenga hili bwawa kwa gharama ya shilingi milioni 248. Lakini kabla hatujaanza kujenga hili bwawa tulijaribu kufanya tathmini ya ufupi ambayo ilionyesha kwamba hizo gharama zingeweza kuboresha mahitaji ya maji kutoka lita milioni 5 kwa mwaka ambayo ilikuwepo katika bwawa la zamani hadi lita milioni 12. Lakini tulivyoangalia tukaona kwamba mahitaji ya wananchi ni lita milioni 95. Kwa hiyo ukarabati ambao ungefanywa na hizo fedha ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Waziri wa Maji milioni 248 singeweza kukidhi. Hapo ndipo tulipofanya tathmini ya kina namna gani tuweza kuboresha hili bwawa. Na katika uboreshaji tukaona kwamba hili bwawa tunaweza tukaongeza ujazo au uwezo wa kuhifadhi maji kutoka lita milioni 12 hadi lita milioni 106 kwa mwaka ili kuweza kukidhi mahitaji ya wananchi ya lita milioni 95 kwa mwaka. Kwa hiyo kulingana na hilo ongezeko, pia miundombinu nayo itakiwa nayo tuitanue. Kwa mfano kuongeza urefu wa tuta au embankment ambayo ilikuwepo mwanzo ambayo kwa na urefu wa mita 190 kwenda mpaka urefu wa mita 312. Na kina cha mwanzo cha bwawa kilikuwa na kina cha mita 4.3, lakini kina cha sasa hivi ni mita 9.3. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo imepelekea pia kuongezeka kwa fedha kutoka milioni 248 mpaka 534. Mpaka sasa hivi kazi mbalimbali zimefanyika. Kwa mfano ujenzi wa tuta ambalo kwa takriban sasa hivi imefika 85%. Ujenzi wa utoro wa maji ambao imehusisha kuchimba utoro wa maji, ujenzi wa miundombinu yake crest weir pamoja na cut off walls, kiujumla nayo imefika 50%. Na kingine ni upangaji wa mawe kama mnavyoona mbele ya tuta, ili kufanya ulinzi au protection mbele ya tuta kulingana na mawimbi ya maji ambayo yanaweza kujitokeza wakati maji yapo kwenye bwawa. Na kazi nyingine ni ujenzi wa miundombinu ya kutoa maji kwenye bwawa. Kuna kuwepo na intake ambayo inakusanya maji kwenye bwawa na kuyatoa nje ya bwawa kwa ajili ya matumizi. Na kama mnavyoiona hapa mbele yangu, hii ndio intake tower ambapo kutakuwa na daraja ambalo litawasaidia wale ambao wanafanya kazi za operation kuja kufungua maji huku ndani baada ya mvua kunyesha, lakini pia wakati wa kufanya operation kufanya kusafisha na vitu vya namna hiyo. Na hii intake tower yetu sasa hivi imefikia 90%. Na kazi zingine ambazo zimebaki ni kujenga chemba, ujenzi wa mbauti pamoja na kituo cha kuchotea maji. Kazi hii tunatarajia kuikamilisha tarehe 15 mwezi wa 4 kama hali ya hewa ambayo haitatuathiri. Na changamoto kubwa ambayo imetuathiri hapa ni mvua ambazo zilikuwa zinanyesha katika vipindi tofauti tofauti. Otherwise tungeweza kumaliza mapema. Asante sana. Ukikamilika utanufaisha vijiji vitatu. Cha kwanza ni kijiji cha Lepurko wenyewe, Losimingori na Ingoroji.
Kwa jina Lendo Melembuki, mwenyekiti wa kijiji cha Lepurko. Kiukweli tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa mradi huu. Mradi inaenda vizuri sana kama mnavyoona, magari zinafanya kazi, mashine zinaendelea kufanya kazi. Tunashukuru sana. Tunashukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kiukweli pamoja na wizara wetu wa maji wamekuwa wakitoa ushirikiano, kama katibu wetu wa wizara amekuwa akitembelea mradi kuona inaendeleaje. Pamoja na wizara wetu wa Monduli wamekuwa wakitoa ushirikiano kuona mradi kweli inaendelea. Tunashukuru waziri wetu wa maji kwa msaada huu waliotupa. Kiukweli unavyoona hapa kwetu Lepurko kwa sasa hivi, kama mvua ilivyokatika, tuna hata maji, na kama sio mradi hii ingekuwa iendelei, hatujui tunaenda wapi. Injinia anayeendesha mradi ametuchimbia kama huku mnavyoona huko juu, kuna amezuia maji ambaye ndio wananchi sasa hivi wanaendelea. Ingekuwa sio hiyo, tungekuwa tunaifuata maji, kuitafuta maji kilomita 14 hadi Nanja. Ukweli mradi tunaishukuru, wananchi wote wa Lepurko wanaishukuru na wanaifurahia. Mnavyoona sasa hivi hakuna maji, lakini wanaiona kama kuna maji, wanaiona tayari wana maji. Kwa hivyo ni kitu ambayo tunaishukuru serikali yetu, tunaipongeza, tunatoa ushirikiano wanaoendelea kutengeneza mradi katika kijiji chetu cha Lepurko. Ni nafasi ya kipekee tumepata kijiji chetu cha Lepurko. Tumeahidi waziri wetu wa maji kisha kamilika afike Lepurko kuona kazi yake aliyeahidi kijiji cha Lepurko kimeenda vizuri na wananchi wamefurahia. Asante sana.